Wewe ataanguka. Wewe. Daktari anakaa ni kama ako na kifafa.
Ah, hiyo ndio ni dawa mzuri hiyo.
Oh.
Hiyo watu kichwa ngumu tunawajua.
Oh.
Tumedeal nao.
Na hiyo ni dawa mingi ama tu ni ile yako kidogo kama kawaida?
Na nimegusha kidogo, nikimguzia mingi zitamaliza yeye.
Oh, ulisema ukiweka mingi inaleta hata kifo.
Inaleta na kifo, mimi sipendi hiyo.
Lakini daktari hufai kumhurumia leo. Huyu mama ametutesa sana.
Na anakutusi, anasema wewe hakuogopi, kama ungekuwa unaweza fanya kitu ungekuwa ushamfanya kitambo.
Yana.
Hakuna kitu anaogopa yako sahi.
Unajua mimi ni mzazi.
Mm.
Na pia niko na watoto na pia mama ni mzazi. Sasa acha.
Lakini ako na kichwa ngumu sana.
Sana.
Hiyo kichwa ngumu itaisha, mali ikitoka hivi siku yake atafilisika.
Mhm.
Ndio hizi hapa stakabadhi zake. Achukua jiangalilie mwenyewe mali zake. Haya.
Sawa, hebu kishikia hapa kidogo pia ni confirm. Hizo ni zilikuwa mbili, kuna hiyo,
Ni mali zake hizo.
kuna hiyo. So ni zako ndio uta confirm vizuri. Zinafaa kuwa mbili. Juu tulionyeshwa nini?
Mm.
2 tracts of land.
Mali zako ziko sawa?
Asi, lazima tu confirm kwanza.
Confirmini kama mali zenu ziko sawa.
Lazima
Tumalizane na yeye nitume pesa zake. Mali aongee.
Si mwenye mali amesema hizi rudiana na Spice ama
Okay. Haizi rudiana naye basi makaratasi apate. Title deed hatumpi.
Sasa title deed hautoi aje? Pale ulisema acha tuoneshe shamba kwanza, alafu title deed nitapea baadaye.
Sasa simpi aridhike na hicho alichopata.
Lakini
Kwani tena mnanitakia nini? I thought mlikuwa mnataka pesa. Nini tena kwangu mnataka?
Yaani wewe ulikuwa nyota ya boma.
oh, bila yeye mngekuwa mali mko sahi.
Yaani nyota ya boma.
Oh, so na sasa ile shamba itakuwaje na onio shamba yenyewe na ana official documents za zenyewe, Mama Spice?
Arudi. Sasa hapo ndo atajipanga mwenyewe sasa.
God is good mazee, na we are about to call the powerful man doctor hapa ape nani venye ata proceed. So wacha tumpigie na tuone venye kutaenda. Mama Spice, daktari ako karibu kupigiwa. How do you feel?
Daktari gani sasa? Mimi Asia Kudra mimi haswa. Nirudishe mali kwa sababu huyo daktari wenu huyo Sembuse sijui amerarukiwa rarukiwa na manguo.
Oh, so
Hata kuja kuniambia nini? Hata ndo mpige simu ndio dawa zake zifanya kazi.
unaona kaa akiwa mbali kazi haiwezi fanyika.
Kazi gani? Babu mwenyewe nilimwona anaanguka anguka juu ya njaa.
Anaanguka anguka juu ya njaa.
Umemwona wapi akianguke?
Na hujampa chakula kala kashiba.
Si wewe ndo ulikuwa hapo unajikuna, unashindwa kuongea, unafanya kila kitu.
Amunitishii mimi. Hivyo nilivyo. Sitishiki na hao watoto hawa.
Na unajua reason, mi naona Angie, mi naona reason Spice akujangi huku nijua aliona kazi ya daktari na akajua we.
Hapa haezani.
Daktari gani? Sasa huyu daktari mwenyewe amelemewa na kuja, maanake alimshinda.
So unaona ni si nijua alikuwa anakuhurumia, alisema yeye kangi dawa mingi, akiweka dawa mingi inaweza leta
Mbona huwatetee huo wakati?
Na leo nitamwambia asimhurumie at all juu
kifo.
Tishii nyinyi, hamnipei tumbo joto nyinyi.
Kabisa kabisa. Yeah.
Hamnitishii kabisa.
nataka kitu itamfanyikia hadi yeye mwenyewe ajitoe tu kwa hizo vitu juu ata learn lesson.
So can Una
Hadi bado hajai learn. Mtu ako hapo, mara anaruka huku, mara ako sawa, mara hayuko sawa, mi hata simuelewi, sijui anataka aje.
Lakini sahii haituhusu juu akishanipea mali yangu, asipotaka kuchange, achange, I don't care. Tutakuwa tumejaribu.
Sasa nani anakuambia utapewa mali? Na huyu babu mjinga mjinga huyo mzee mzee mwenye kurarukiwa na manguo.
Acha matusi, unatusi aje mtu mzee kukushinda?
Miguu zimepasuka ndio babu anawasaidia nyinyi.
Mama Spice.
Na si bado ni yeye alitusaidia hadi tukajua venye ulikuwa umefanyia sister yetu.
Ndio. Akaniachilia. Huoni nguvu zako zinaenda zikipungua? Hauoni hivyo?
Hamnitishii kabisa nyinyi.
So situfanye hivi basi, since tumeongea mingi na hakuna kitu tunatatua hapa. Wacha tupigie the powerful man Angie. Si unajua uko na namba yake, utampigia afu tuone kunaenda aje kama kazi itafanyika akiwa mbali. Juma anatutisha sana, anatutisha sana. So umesema yeah.
Daktari, daktari. Nimpigie.
Mpigie, mpigie. Mpigie na uweke loudspeaker isikuwe ni ati ni story za jaba.
Sasa ndo mgawie mali basi. Daktari wako ainuke.
Daktari anataka mali.
Acha ukaa mchafu mchafu.
Hataki mali, kazi yeye anataka kusaidia watu,
Mjinga mjinga.
Yeah.
si mali.
Hata wewe ukitaka kusaidiwa utasaidiwa.
Manake mnamdhamini sana.
Heri hata Ite daktari akusaidie ukuwe na maisha mazuri.
Hello.
Hello.
Habari.
Habari. Habari yako?
Nzuri sana.
Umekuwa aje?
Niko mzuri, labda wewe.
Pia mimi niko vizuri. Shida shida tu kidogo.
Mambo yanaendeleaje?
Eh?
Mambo yanaendeleaje?
Ule mama amekuwa akituzungusha, alituonyesha mashamba, kila kitu, lakini hataki kutupea title deeds. Hataki.
Sasa yule mama nilimhurumia na anawasumbua.
Anasumbua sana. Kwanza sahii hataki kusikia kitu. Sahii amesema hadi hakuogopi, hataki, hakusikizi.
Aingia. Niliona ni kichwa ngumu huyo mama. Kichwa ngumu sana sana.
Sana. Sana sana.
Tuko na yeye hapa daktari anakusikiza.
Ah, oh, ni wewe ni Oscario.
Ni mimi dadi.
Mambo yanaendeleaje huko bana?
Naendelea vizuri, kazi kupiga, hawa watu pia wameshikana kuwaleta inakuwaga ngumu, but eventually Mungu amefanya wakakuja hapa.
Ah, hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri. Mimi naye niko Tanzania.
Oh, kikazi ama?
Mtumwa kazi huko kidogo. Nashughulikia shughulikia, alafu mwezi ujao ndo narudi Kenya.
Oh, so Anji kuna vitu alikuwa anataka kuambia specifically. Na sitaki kuingilia story yake. So acha kueleze specifics vitu zinafanyika. Na tuone kama si unaweza mshughulikia mali huko sahi venye huko mbali.
Akinipea majina yake mimi nitashughulika.
Oh. So si Anji usiwaambie doc kenye inaendelea sasa vizuri specifically.
So, tangu hiyo time tulikuja tukaanza kumtafuta, akanienda akanipeleka nikaonyeshwa gari, lakini hakunipea logbook. Amekataa pia na hizo. Mashamba ndio alituonyesha, lakini bado ziko under jina yake na hataki kuchange na hataki kuzileta. Unaona? Na like, bado ananiambia ananitaka tena kwa maisha yake, bila mimi sijui hawezi prosper. Unaona hizo vitu zote. Na mimi nishakuambia, eh?
Huyo aliiba nyota yako, anataka kuiba nyota. Niliona anatumia nyota yako kutafuta utajiri.
Ndo inamuuma juu sahii sitaki kurudi kwake. Sa anataka kunileta cha lazima akikatalia mali zangu.
Ah, hiyo natengeneza. Sasa ulikuwa unataka nikusaidia nje?
Nilikuwa nataka tu unisaidie, huyu mama tu anipe kila kitu, like uhusiano yangu na yake iishe kabisa.
Yeah.
Sitaki kuhusika na wao kabisa, nataka tu anipe kila kitu leo. Yaani ako hapa, nataka you teach her a lesson, umfanye tu anipe kila kitu, mi niende zangu.
Huyo mama wako hapo. Oh, hiyo ni mzuri sana.
Na Mama Spice, daktari anako hapa. Kuna kitu unaweza taka kumwambia?
Sasa nimwambie nini huyu mjinga?
Hakuna kitu unaweza taka kumwambia?
Huyu mjinga namwambia nini? Wewe daktari mjinga wewe.
Madhe, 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 habari madhe.
Ah, sitaki kuitikia salamu zako mimi.
Madhe, sasa wewe tuliongea vizuri, nikakufanyia nikakata kwa kidogo. Na angalia unaharibu mambo. Usifanye kenye msichana anakuambia urudishe mali.
Ah, sifanyi.
Mimi sasa nikutese, nikuumize. Najua unaweza fanya akili yako iruke.
Fanya, si uko mbali saa hii unitishii.
Naweza fanya akili yako iruke.
Ai, siruke, uko mbali sasa huwezi nitishia maisha mimi.
Haya, pea Anji simu basi, huyo mama ni kichwa ngumu.
Hello.
Eh,
Yes, daktari.
eh. Sasa ni title deed na logbook kama ni nini hiyo?
Title deed na logbook na kitu yoyote yenye anajua ako nayo maybe yenye hajaniambia, anirudishie yani tu kila kitu.
Mm. Haya, sawa. Sasa title deed ni zile shamba mbili, magari ni ngapi?
Mbili.
Magari ni mbili pia. Haya, inarudi leo.
Na kuna pesa kwa akaunti yake.
Pesa ngapi?
Alisema around 200,000 but sijui.
Nataka nikimaliza kazi naye atume hizo pesa saa hii, arudishe shamba na akupee logbook ya gari. Sasa mimi nafanya kazi, unaniambia majina yako yote na majina ya mama.
Mi naitwa Skylar Angela.
Skylar Angela, kidogo niandike chini. Umesema Skylar inaandikwa aje?
Skylar.
Na Angela.
A N A N G E L A.
Eh, mm, mm.
Hivyo.
Haya, nataka pia jina la mama mchawi, nipe jina yake, nipe jina la mama mchawi.
Anaitwa Hasia Kudra.
Asia Kudra. Hebu nisipelie mimi sijui kuandika vizuri.
Acha
Inaanza na A, inaanza na A. S I A.
Haya, hiyo ya mwisho ni gani?
Acha tuambie hiyo ya mwisho Kudra inaspeliwa aje mama?
Usiwaambie.
Leta niwaambie.
Kudra inaanza na Q.
Q. So
Ama K.
Tuone kama vitu zake zitafanya kazi.
K U D R A.
Haya. Kidogo kidogo, dakika moja, dakika moja. Unasema Asia Kudra.
Eh.
Sasa wewe mwanangu, utafikiria kile nataka afanye.
Waifikirie kwa mind eh?
Afikiria kile nataka kufanya. Sasa nguvu nimempea, anguze ule mama, huyo mama atafanya. Na msikate simu, simu kuna credit.
Eh.
Huyu msichana ni tajiri daktari, wacha wasiwasi.
Hii credit katika huyo mama atakuwa wazimu milele, na sitaki kumfanyia hivyo. Nataka tu kubali.
Oh. So credit haifai kukatika.
Hadi hakuna shida akikuwa wazimu.
Nilikuwa nisikie kazi yangu ikiendelea.
Sawa sawa daktari, wacha sasa unaweza ongea na Anju mwambie venye ata proceed.
Sasa anguze huyo mama tu kidogo, akifikiria nataka afanye itafanyika.
Usijaribu kunigusa.
Haya.
Si umesema uogopi?
Tuogopi.
Si umesema uogopi huyo daktari hakuna kitu atakufanya.
Usijaribu kunigusa. Usijaribu kunigusa mimi.
Unaogopa nini? Umuguze kitu happen.
Ameguswa.
Acha kamiliki, acha kamiliki.
Ah, mnirudishe jamani.
Huyu ataanguka. Wewe. Daktari anakaa ni kama ako na kifafa.
Ah, hiyo ndio ni dawa mzuri hiyo.
Oh.
Hiyo watu kichwa ngumu tunawajua. Tunadili nao.
Na hiyo ni dawa mingi ama tu ni ile yako kidogo kama kawaida?
Na nimegusha kidogo, nikimguzia mingi zitamaliza yeye.
Oh, ulisema ukiweka mingi inaleta hata kifo.
Inaleta na kifo, mimi sipendi hiyo.
Lakini daktari hufai kumhurumia leo. Huyu mama ametutesa sana.
Na anakutusi, anasema wewe hakuogopi, kama ungekuwa unaweza fanya kitu ungekuwa ushamfanya kitambo. Hakuna kitu anaogopa yako saa hii.
Unajua mimi ni mzazi. Na pia niko na watoto na pia mama ni mzazi. Sasa acha.
Lakini ako na kichwa ngumu sana.
Sana.
Hiyo kichwa ngumu itaisha, mali ikitoka hivi siku yake atafilisika.
Hadi saa hii ako hapa hivi anatetemeka kama mtu anataka kuanguka, sijui kukufa.
Achana na yeye.
Na haongei.
Sasa msichana wangu, wewe utaamua kusimamisha ndio usikie kama amekubali ama hajakubali kuleta mali.
Pia ameanza kujikuna pia. Ulikuwa unataka jikune.
Hiyo ni mzuri.
Oh. Sasa na daktari, na mbona hawa watu kuanga na kiburi? Unawapea warning hawasikii, wanapewa warning hawasikii.
Unajua pesa inapeanga watu kiburi sana.
Kweli hiyo si uongo.
Pesa inapeanga watu kiburi. Unafikiria nguvu hiyo, hakuna mtu anaweza kufanyia. Unafikiria ni kama uko mbele hata ya Mungu. Unajua mimi ni mtu wa Mungu. Ninaenda kanisa kila Sunday. Sasa sitaki kumuua ama nimfanyie kitu mbaya, nataka tu kumhurumia. Mimi ni mzazi na mimi ni kijana wa kanisa.
Oh, sasa si utaambia Anji, Anji atakwambia time anataka isimamishwe, tunatuone kama madhe atatii amri ama atatii amri.
Yeye ndo ni kuamua.
Oh. Haya.
Sasa hadi tutajuaje kaa ako ready kusamehewa?
Mama uko ready? Uko ready? Daktari
Uko tayari kupeana hizo title deeds ama bado?
Nitapeana.
Utapeana?
Hautatusumbua venye umekuwa ukitusumbua hapa.
Nitapeana. Nitapeana.
Na logbook utazileta?
Wasichana nyinyi ni wakali.
Umesikia, umeona daktari anafanya kazi akiwa mbali.
Yule mzee jamani, mkumbavu huyo mzee amenishinda nguvu jamani.
Oh, amekushinda nguvu.
Na ni nini hizo ulikuwa unatuambia?
Umekubali.
Mbona saa hii huzisemi?
Nampa dokumenti zake zote. Lakini angawa niachie hata kitu.
Hakuna.
Leo kitu, hakuna kitu namwachia.
Tunaachiwa. Hakuna mtu anakuhurumia saa hii. Umekuwa ukitusumbua hapo, unatupeleka huku na huku.
Hakuna kitu leo namwachia.
Ungekuwa umepeana hizo vitu mapema, at least ungehurumiwa uachiwe ka kitu, lakini saa hii hakuna.
Nawapa basi, mniachie basi.
Na si last time sasa unajua sahii Anji na Magi sahii si ati tunapewa, ati tutapewa.
Niachie, niachie.
Sahii zinaendewa sahii tukiwa hapa.
Sahi sahi
Nawaendea sasa, msimamishe, simamisheni.
Tunaanza na title deed zinaanziwa sahii.
zote.
Nawaendea.
Unaenda kuzileta tukiwa hapa.
Naenda kuzileta mkiwa.
Tunakungoja hapa.
Mnaningoja hapa.
Sema utarudisha.
Nitarudisha. Nitarudisha.
Na Mama Spice, hiyo mambo ya kutumia watu vibaya wacheni sa tafadhali. Sawa?
Hatuwezi acha, ni ile tu amenishinda nguvu huyu msichana. Na huyu babu wake huyu.
So kwa hivyo sahii uko ready kukuachia kabisa.
Narudisha mali zake.
So Anji, wewe ndio utasema kama uko ready hiyo kitu stop, utaambia daktari alafu tujue kama itawachwa ama ukitaka iendelee hadi kesho kutwa ama milele, wewe ndio unaamua. Ama aje Magi?
Na mi nataka kujua tu kama ako sasa amesema ako ready. Juu siko hapa kumtesa sana. Mi niko hapa tu anirudishie mali zangu. Kama angeitikia mara ya kwanza tu vizuri, tungekuwa tunamfanyia hizi vitu. Lakini ni yeye hataki. Lakini asemesema atarudisha, wacha babu aniambie kitu ya kufanya.
Na anaendea tu sahi sahi ama anatuweka hapa tena?
Unaendea sahi sahi ama?
Naendea saa hii tu.
Oh, daktari ulikuwa unasema aje?
Hizo vitu zinaendewa saa hii. Amewacha ama ni mtu mwachishe saa hii imetosha?
Anji ndo atasema.
Na tukimwachisha atazileta?
Atazileta saa hii saa hii.
Sawa.
Haya, nguvu ni yako, unaweza mguza kidogo.
Nifanyaje?
Wache aende. Na umkomanda aende.
Endea.
Naendea.
Endea hizo documents zote.
Mguze, ukishamguza ndo aende, lazima zifuatane.
Nimemguza na nikamwambia.
Haya. Sasa ataamka aende.
Sasa basi unipatie hata dakika 2 nipumzike kwanza.
Hakuna.
Huu mwili wenyewe huku unauma.
Amka tu mama, amka, amka tuende. Amka tuende.
Haya. Ameendea ama ako hapo?
Ameendea.
Ameendea daktari. So wacha tumngoje. Tuone kama atarudi.
Sasa mimi hapo nimemaliza ama mnanitaka tena?
Tutakupigia tu. Tulikuwa tumeona Mama Spice kwa umbali huko na tumeamua tuwakishe camera zone ndio turekodi moment live. So Anji, unafeelaje finally you are getting your property and your money is worth?
Nasikia vizuri, juu sikuwa nataka uhusiano na hao watu tena. Juu hujui kenye wanaweza nifanyia hadi tu nikiwa mbali. So nimeona tu nikataizi na kila kitu. Ningekuwa na uwezo ningewaachia, lakini sitaki kitu yoyote yenye wanaweza tumia kunileta back to them because haijakuwa rahisi kujua hiyo ukweli yote.
Oh. Na si unajua Magi, akileta kichwa sasa itabidi sasa daktari aweke ile nguvu mingi sana.
Huyo mama unajua kwanza hizo vitu zote zenye amefanyia sister yangu hafai kukuwa eti anahurumiwa. Juu yeye hakuwa anamhurumia na mpaka saa hii umeona amekuja leo na bado akona roho ngumu, bado ameshikilia tu hapo. Bado anataka tu sister yangu arudi kwao like hawajatosheka. Huyo si mtu wa kuhurumia. Hope ana cooperate leo alete hizo vitu tuachane naye kabisa juu akiendelea hivyo itabidi sasa afanyiwe kitu mbaya.
Na Anji sasa acha ndio umefika. Ndio unaweza kaa tu mama.
Ndio hizi hapa stakabadhi zake. Achukua jiangalilie mwenyewe mali zake. Haya.
Sawa, hebu kishikia hapa kidogo pia ni confirm. Hizo nini zilikuwa mbili, kuna hiyo,
Ni mali zake hizo.
kuna hiyo. So ni zako ndio uta confirm vizuri. Zinafaa kuwa mbili. Juu tulionyeshwa nini? Two tracts of land.
Mali zako ziko sawa?
Asi, lazima tu confirm kwanza.
Confirmini kama mali zenu ziko sawa.
Lazima confirm.
Tumalizane na yeye nitume pesa zake.
Pesa unatuma na M-Pesa saa hii hapa.
Na withdraw kutoka kwa Equity. Alafu sasa nilete kwa M-Pesa.
Oh, ndio kingi. Oh.
Alafu sasa ndo nimtumie pesa yake.
Oh. Pia kila kitu iko ndani hadi hizo manini ziko ndani zote.
Zote ziko ndani.
So Anji, umeconfirm kila kitu iko hapo.
Kila kitu iko hapo.
So sahii tu we are done with hizo documents.
Documents zote ziko sawa.
Tutajua tu venye atachange hizo majina. Siku na ka process mtu anaweza change.
Lazima ata change. The fact that ameleta inamaanisha kuna willingness. So Mama Spice, so fanya hivi, tuma pesa alafu wewe stori zako tukatize.
Weka namba yako.
Weka amount, weka amount. Weka amount. Sawa.
Zimekuja. Mashahidi wako hao hapo. Sio kanibadilikia badilikia baadaye hapo kusema mali zako mali zako. Shakupea utajiri wako sasa.
Yeye ndo atasema kama imefika.
Imefika?
Ngoja yeye ndo aseme. Ndio unajua nini yake.
Ile kiasi. Iko sawa.
Iko sawa.
200,000 yake si nimempa. Haya.
Majibu pia Magia confirm.
Shamalizana na yeye.
Isikuwe ni kama maybe alizungushiwa kitu akaona 20 bob inakaa 200,000.
Mpe huko angalie. Tena ndio mgawie kidogo.
Unajua anaweza iko sawa.
Iko sawa.
So tumemaliza hiyo.
Shamalizana na nyinyi, tusigwaruzane. Kila mtu kivyake. Tukipatana barabarani salamu za Mungu sitaki.
Hautaki salamu za Mungu.
Sitaki salamu mimi na mtu.
Na sasa venye umesema hutaki salamu zake, hutaki stori zake, utarudi kuwasumbua sana?
Sitaki kuwasumbua tena. Wakae na mali zao wenyewe, mimi nibaki kwangu na mwanangu.
Imefika vizuri?
Na sijaisikia siku moja amemvutia mwanangu simu.
Oh. Ah.
Spice nakupenda, sitaki. Akome.
Na Angie, unaweza fanya upuzi kaa hiyo?
Ah, siwezi. Hadi nashangaa nini hizo anaongea.
Sasa itakuwa unafuata nini kwao na hata wao ndo wanakuhitaji.
Atakuwa anafuata nini? Mwanzo alikuwa anafuata nini?
Mm.
Hapo mwanzo alikuwa akifuata nini?
Si nyinyi ndio mlinifanya nika
Ulikuwa ukifuata nini?
Mumemvuruta tu ili mpate pesa. So saa hii since amechukua vitu zake kwenyu haezi taka kurudi.
Mm.
Si ako kwa right senses zake saa hii haezi rudi kwao.
Na Angie, nikuulize, una plan kurudi States anytime soon?
Ah, nikwambia nitarudi lakini si sahii.
Mm. Mm. Mm.
Sahii nataka ni focus na hizo vitu zote zenye walikuwa wanafanya nifanye nikiona.
Mm. Mm.
Sitaki kuanza kupea watu kazi zangu ikuwe tena mashida mingi.
Mm.
So nataka kujifanyia kazi nijijenge kwanza huku.
Oh, ujenge hao huku.
Nijenge like nijenge like ni build niseme aje.
Mm. Mm.
Ni build my future na pia najua niko na Zaya sahii nafaa pia kumfikiria.
Mm. So sahii unataka before urudi ubuild a solid foundation for your kid na maybe sister na parents.
Exactly.
Ndio sasa ukirudi mambo inakuwa iko fresh.
Iko freshi.
Oh, na in case waamue kuenda, unaweza beba sizi yako ama utamwacha huku?
Kazi kama yeye anataka tutaenda tu.
Mm. Mm.
Juu sahii hizo processes haziwezi kuwa shida.
Mm. Magi, unaweza penda kwenda majuu?
We, opportunity ikitoka siwezi kataa.
Mm. Ona Mama Spice, sasa njia zako mi ningeomba tu kuwe na njia mzuri. Usifuate njia mbaya, wacha kukula pesa halali.
Sasa nyinyi mnaingilia maisha yangu.
Hapana, si ati tunaingilia.
Maisha ni yangu.
Lakini
Tushaachana na wao. Kila mtu aende kivyake. Nendeni kivyenu.
mi ningekuomba,
Na sitaki kwa mlango yangu hodi hodi.
hakuna mtu atabisha kwako. Sahii si unajua unazidi kufilisika tu sahii pole pole.
Nani anafilisika?
Ama mtaendelea kutesa wasichana wengine.
Kwani msichana kijana wangu hajui kutongoza?
Oh, so kuna
Kwani yeye ndo wa kwanza kuzaliwa Kenya hii?
unaona targets, kuna targets wengine.
Wasichana wako wengi. Wasichana wako wengi.
Wengi sana.
Mm.
Sasa saa hii umejua anaongea vibaya juu anajua ashanyang'anywa kila kitu so.
Lakini uzuri si Spice alionekana.
Mm.
So.
Hata hiyo sasa mimi nataka niondoke zangu niwaache. Si nishawapea mizigo yenu.
Ngoja kidogo kwanza tupigie daktari tumshukuru. Pigie daktari tu tumshukuru.
Sasa mimi daktari ananihusu wapi?
Mm. Ah, we nenda zako basi, beba kibeti zako uende zako.
Daktari mimi ananihusu wapi mimi?
Mm. Wacha tu apigiwe tumshukuru sahi.
Tumwambie kazi mzuri. Kwani umevutwa? Mbona uko hapo bado? Ama sauti ya daktari inakupendeza?
Huyo mzee ni mpuzi mpuzi.
Hello.
Hello. Ameleta kila kitu. Amerudisha kila kitu. Na
Haya, vizuri.
nashukuru sana.
Haya, haya, haya.
Asante sana kwa kila kitu umenifanyia.
Sasa kazi ikiwa ingine wananiitia mimi, sipendi mambo mengi. Nafanya tu.
Hiyo ni vizuri.
Haya, kuna jambo lingine?
Hakuna, unless maybe Maggie angetaka kuambia kitu kama daktari.
Daktari, mi chenye naweza sema tunashukuru tu umetusaidia toka venye sister yangu alikuwa na hizo mambo zote zenye zimeendelea. Umekuwa wa msaada sana kwetu, tumeshukuru sana. Na in case of anything bado I hope hauta mind bado tukikutafuta tu.
Haina shida, unanitafuta.
Si tumeshukuru, tumeshukuru, tumeshukuru.
Haya.
Mr. Daktari, tunajua tumechukua muda wako sana.
Niko kazi, niko kazi.
Na mimi kama Oscario nikiwa na shida kazi kwako nitakuwa nakuambia.
Haya.
Alafu unakuja unatatua.
Sawa sawa.
Na kuna any advice ama neno ungependa kuambia huyu mama? Sitaki kumuita mpumbavu juu amenishinda kiumri, lakini mama mwenye mienendo mbaya mbaya.
Ashike kanisa. Ajitafutie pesa.
Oh, so akitaka kubadilisha njia zake akuambie tu.
Ananiambia, ananipigia simu, mtampea namba.